Soko la pili ambalo ni ndoto ya watu wa Kigoma mjini ni soko la Ujiji. Soko la Ujiji ndilo ambalo linanipeleka mimi hapa sasa hivi Dubai. Soko la Ujiji wamepita wabunge wengi wameshindwa kulifufua. Kulikuwa na soko moja ambalo lilikuwa linafanya biashara kubwa sana kwa watu wa Ujiji, lakini kwa miaka mingi lile soko limekuwa halifanyi kazi na limekufa kabisa. Kwa tunataka kwenda kulifufua lile soko, ni moja kati ya sera zangu. Kwa nini nafanya haya kabla hata sijaapishwa? Ni kwa sababu nafasi yangu ya kushinda ubunge jimbo la Kigoma mjini ni nafasi kubwa sana. Mpaka sasa hivi nadhani ni asilimia 75 mpaka 80 ya ushindi katika jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo naanza kuandaa maandalizi mapema ili yale ambayo nimeahidi niweze kuyatekeleza kwa wakati. Kwa hiyo Dubai kuna taasisi za Kiislamu ambazo ziko tayari kwa ajili ya kusapoti Waislamu wenzao. Mimi sipendi udini. Sipendi udini, lakini kama kuna lolote ambalo watu wa Kiislamu wanaweza kuwasapoti Waislamu wenzao, lakini jambo likawa ni la kijamii. Kwa mfano wanajenga hospitali, wanajenga soko. Ni vitu ambavyo ni vya kijamii. Wakristo watatibiwa, ukijenga soko watu wataenda kuemea wa kila dini. Kwa tunaleta hela Kigoma, ndio lengo letu, ni kuhakikisha tunazileta pesa Kigoma. Kwa hiyo nakwenda kwa ajili ya kukutana na hizo taasisi kwa ajili ya kufanya presentation. Imekuwa ni ghafla kwa sababu ni mchongo umekuja ghafla ghafla, nikasema siachi. Ngoja nikajaribu bahati yangu kuona namna ya kuweza kufanya, lakini tumeweka mambo yote vizuri. Nilikuwa sina michoro, imebidi nichore michoro ya haraka haraka ambayo nitaweza kufanya nayo presentation, lakini wakishaleta hela tunajua huko baadaye tunaweza tukajua hata namna ya kuibadilisha, lakini cha msingi hela zije kwanza. Swala la tunajengaje itajulikana huko huko mbele. Kwa hiyo naenda kufanya presentation Dubai na nitakaa pale kwa siku 3. Baada ya siku 3 nitarudi Kigoma mjini kwa ajili ya kuweza kuendelea na kampeni, kwa sababu tarehe 12 tuna mkutano mkubwa wa hadhara ambao utafanyika Buzebazeba. Ni mkutano ambao tumeupa jina la Kataa Dalali. Ni mkutano ambao tumeupa heshima kubwa kwa ajili ya watu wa Kigoma mjini kuja kumuonyesha kwa vitendo kwamba dalali hana nafasi katika jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo tutafanyika pale Buzebazeba darajani, na kiuhalisia niko tayari kwa ajili ya hilo. Tuna maandalizi makubwa sana yanaenda kufanyika pale.